بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema qimatul waqti fi hayati almuslimi, thamani ya wakati katika maisha ya Muislamu. Hii ndio itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, alwaqtu min athmani al-ashyai allati la yastati'u al-insanu shiraaha, wakati ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya thamani zaidi ambavyo hawezi kuvinunua mwanadamu. Fahuwa yamurru bisur'atin, wakati huwa unakwenda kwa haraka. Wala yumkinu an yauda alwaqtu ila alwarai, na wala wakati hauwezi kurudi nyuma. Wapenzi katika imani, kipindi sio kirefu watu walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie waingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ukiangalia leo tupo katika Ramadhani ya 9. Ina maana Jumamosi tunakamilisha 10 la kwanza. Huu ni wakati ambao unakwenda katika maisha yetu. Yule ambaye hawezi kuzitumia siku hizi za kuhisabika kuyafanya yale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafanya yale ambayo ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, ajue wakati huu anaoupoteza kiholela, ipo siku atakuja kuukumbuka wakati huu na atatamani wakati huu urudishwe, lakini hatoweza kurudishiwa wakati huu.
Wakad ihtamma alislamu bilwakti, na hakika Uislamu umetilia umuhimu katika jambo la wakati. Wabayana ahamiyatahu, na ukabainisha na kupambanua umuhimu wa wakati. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nazo, neema mbili watu wengi wameshindwa kujua thamani yake, asihatu wal faragh, ambao ni wakati pamoja na afya njema. Watu wengi hawajui thamani ya wakati waliopewa na Allah. Watu wengi hawajui thamani ya afya njema waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6412. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6778. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal waqta, hakika ya wakati, huwa umru al-insan, ni umri wa huyu mwanadamu. Wa huwa mustawda'u amalihi, na atambue wakati huo ndiyo stoo ya amali zake, ndiyo stoo ya matendo yake ambayo anayoyafanya. Fa in amarahu bitaat, atakapouimarisha akautumia wakati wake katika mambo ya ibada, saida fi dunya wal akhirah, ataishi vyema katika dunia na kesho akhira. Wa in dayaahu fima la yanfa'uhu, na pindi atakapoamua kuupoteza huu wakati akautumia katika mambo ya kipuuzi, akautumia katika mambo ambayo hayana faida na yeye katika dunia na kesho akhira, zalat anhu saada, itaondoka kwake yeye saada. Wa ahatat bihi alhasratu ala ma dayaa, na itamzunguka yeye khasara juu ya ule wakati ambao alioupoteza kiholela. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdillahi mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, ma nadimtu ala shay'in, sijawahi kujuta juu ya kitu, nadami ala yaumin gharabat shamsuhu, majuto yangu ni siku ambayo jua liliweza kuzama, nakaswa fihi umri, ikawa umepungua ndani ya siku hiyo umri wangu, walam yazid fihi amali, na wala haikuongezeka ndani ya amali yangu chochote. Haya ndiyo majuto yaliyokuwa ya watu wema, wanajuta siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka hai, kisha wakaingiliwa na kuzama kwa jua, na ikawa ile jua limezama katika amali yake, katika matendo yake yaliyokuwa mema, hajaongeza chochote katika masala hayo. Anasema huku ndiyo kujuta kwa watu waliokuwa watu wema. Nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala, kitabu nambari 1, ukurasa 202, utayapata maneno hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walmar'u yusalu an awqatihi, na mwanadamu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kutokamana na wakati wake. Huu wakati ambao mwanadamu atakwenda kuulizwa na Allah jalla fi'ula ni ule umri wake tangu amebaleghe, tangu sherehe au tangu sheria imemkalifisha katika kuyafanya yale mambo ya kheri, anaandikiwa thawabu, na anapoyafanya yale mambo ambayo ni ya shari anaandikiwa madhambi. Atakwenda kuulizwa wakati huo mpaka anaondoka duniani. Kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadith, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama, hautoinuka unyayo ama mguu wa mwanadamu siku ya Kiyama, Hata yusala an arba'i khisalin, mpaka aende akaulizwe mambo manne. Mimi na wewe lazima siku ya Kiyama hautoinuka mguu wetu, Allah jalla fi ula atakwenda kutuuliza mambo manne. An umrihi fima afanah, mwanadamu ataulizwa umri wake ameumaliza vipi. Umri wake tangu amebaleghe, sheria inamkalifisha ayafanye ya kheri, sheria inamkalifisha ayaache mambo maovu na mabaya, mpaka wakati ule anatiwa ndani ya kaburi. Allah jalla fi ula, kila mwanadamu lazima aende akamuulize kutokamana na umri wake. Wa an shababihi fima abalah, na atakwenda ulizwa ujana wake ameusambaratisha na kuuchakaza vipi. Hii ni lazima. Ujana ni neema, leo watu wanauchezea. Ule umri wa ujana ambao leo unaona ya kwamba hujafikia wakati wa kufanya ibada. Ibada ni ya wazee kwa sasa, kwa sababu wakati wowote wana uwezo wa kuondoka kwenye hii dunia, wakati wowote tutakwenda kuwazika. Wewe kijana ambaye unayeona ya kwamba ibada ni ya wazee, basi tambua umri uliokuwa nao wa ujana, Allah jalla fi ula atakwenda kukuuliza juu ya umri wako wa ujana. Ujana wako wewe umeusambaratisha vipi? Ujana wako wewe umeumaliza vipi? Ndio watu wenye hikima wanasema, thalathatun laisa laha iyabun, vitu vitatu vikienda havirudi. Alwaktu waljamalu washababu, ni ule wakati ambao Allah jalla fi ula aliyokupa, na ule uzuri Allah jalla fi ula aliyokupa, na ule ujana ambao Allah jalla fi ula aliyokupa. Vitu vitatu hivi kawaida vikienda havirudi. Uzuri wako wa ujana uliokuwa nao, hawa wazee leo unaowaona wamezeeka, mvi zimewajaa katika vichwa, katika ndevu na masharubu, ukiwaangalia wamechoka mili yao, ngozi zimekunjana. Pia walikuwa vijana kama nyinyi. Wazee hawa waliona hawatozeeka, lakini leo wamekwenda wapi? Wamezeeka. Na wewe kijana ambaye leo unayejidanganya ya kwamba umri wa kufanya ibada bado haujafika, bado unaendelea kuponda mali, iwe ya kheri iwe ya shari, tambua huo ni mfano mwema ya kwamba wale waliozeeka leo walikuwa vijana wakati wa jana. Kwa hiyo huu ujana ambao upo nao unatakiwa uutumie katika mazingira mazuri, mazingira ya ibada, ili wakati ule unaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi faili yako ya ujana iwe ina mambo ya kheri, ina mambo mazuri ndani yake. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mwanadamu atakwenda kuulizwa kutokamana na mali. Mali hii ameitafuta vipi na ameitumia katika njia gani? Usimuone yule tajiri ambaye aliyopewa mali na Allah ukaliangoa ukaona wivu wa hali ya juu. Hapana, kuna maswali mazito ambayo anatakiwa kwenda kuyajibu amama Allahi tajiri yule. Mali ile aliyokuwa nayo leo akawa milionea, mali hii ameitafuta vipi? Baada ya kuwa amejibu ameitafuta vipi, lazima lije swali jengine, ameitumia vipi mali ile? Lazima haya ni majibu aende akajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mmoja anawaambia masahaba zake maneno haya: inna tujara, hakika ya wafanya biashara, yub'athuna yauma alqiyamati fujara, watakwenda kufufuliwa siku ya Kiyama wakiwa ni watu waovu. Wale wafanya biashara leo kila asubuhi wanayoamka katika siku ya Allah wanaangalia na kufikiria na kutafuta mbinu ni jinsi gani biashara zetu zinaweza kupanuka, tuongeze faida kwenye mali yetu.
Watu hawa Mtume anasema yub'athuna yauma alqiyamati fujara, watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa ni watu waovu, watu wabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema illa manittaqallah, isipokuwa yule ambaye katika biashara alokuwa akiifanya alikuwa akimshirikisha Allah ndani yake katika kumwogopa, alikuwa akimuogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya biashara aliyokuwa akiifanya. Hakuwahi kumdhulumu mtu, hakuwahi kumnyang'anya mtu. Wabarra wa sadaqa, na akawa anafanya mema na mazuri kwenye biashara anayoifanya, na akawa ni mkweli ndani ya biashara ambayo anayoifanya. Hii ni hadithi sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib. Ni hadithi ya 1785. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha ya kwamba ile mali ambayo leo tunaikimbilia kila siku, kila uchao, ni mali ambayo itakwenda kusababisha kufufuliwa watu waovu siku ya Kiyama, isipokuwa hawa Allah alowataja walokuwa ni wacha Mungu kwenye biashara zao, walikuwa wanafanya wema katika biashara zao, walikuwa wanasema ukweli katika biashara yao wanayofanya. Ndiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kila mmoja atakwenda kuulizwa mali yake ameitafuta kwa njia gani na amekwenda kuitumia kwa njia ipi. Wa an ilmihi madha amila fihi, na atakwenda kuulizwa mwanadamu elimu yake ambayo aliyoisoma ya kisheria aliitumia katika mazingira gani, aliifanyia kazi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3593. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, inni la amqatu rajula, hakika yangu mimi namchukia mtu, an arahu farigha, ambaye ninamuona amepata wakati, amepata fursa, laisa fi shay'in, ikawa haitumii fursa ile na nafasi ile, min amali dunya wala amali al-akhirah, haitumii katika mambo ya kidunia na wala haitumii katika mambo ya kiakhira. Huyu ni sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema anamchukia mwanadamu ambaye Allah atampa umri na wakati ambao haonekani ndani yake akifanya mambo ya kheri ambayo kwamba ni ya kesho akhera, na wala hafanyi mambo ambayo ni ya kheri ya kidunia ya kumsaidia yeye katika hii dunia. Leo watu wanaupoteza huu wakati kiholela. Huu wakati wapenzi katika imani tunaoupoteza kiholela, hatutoujua thamani yake mpaka wakati ule mtu anakata roho yake. Wakati ule unaondoka duniani, malakul mauti anaichukua roho yako, unaonyeshwa ni mahala gani, sehemu gani unayokwenda baada ya kuondoka kwako duniani. Ndipo utakumbuka thamani ya wakati, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akurudishe katika hii dunia, angalau uje ufanye machache ya kuweza kutengeneza akhera yako. Lakini wakati wako uliuchezea, hakuna wakati ambao utapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo huwezi kujua thamani ya mzazi mpaka mzazi yule aje akuondokee. Yule mzazi ambaye leo yuko hai duniani, anayekushughulikia na kukufanyia kila kitu, hauwezi kuona thamani yake. Mzazi ambaye anayehangaika, anatukanwa, anatusiwa, anatafuta riziki wewe mtoto wake ili uweze kula riziki ile, thamani ya mzazi yule hutoweza kuiona mpaka wakati ule mzazi amezikwa. Allah ameondoa jina la baba, Allah ameondoa jina la mama, Kwa sababu huwezi kuwaita tena, tayari wamekwisha zikwa. Hapo ndio utajua thamani ya wazazi wako ilikuwa ni ipi. Lakini vile vile huwezi kujua thamani ya afya njema mpaka wakati ule unaumwa, uko kitandani, huwezi kuinuka, unapata dhiki na tabu, unawaona watu wakitembea, wakienda, wakirudi, ndio utakumbuka thamani ya afya ambayo ulioipoteza katika mambo ya kijinga. Wapenzi katika imani, wakati ni kitu cha thamani sana, na ili ujue kama ni kitu cha thamani, lazima Allah ende akakuulize kutokamana na wakati aliyokupa hapa duniani. Nenda kwenye kitabu Sifatu Safwa, kitabu nambari 1, ukurasa 201. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na amesema Allah aliyetukuka katika kitabu chake, man amila salihan, yoyote mwenye kuyafanya matendo mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au awe ni mwanamke, wa huwa mu'minun, na yeye akiwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah anasema mtu huyo tutampa maisha mazuri, tutampa maisha ya kuridhika, maisha ya kutosheka na kile kidogo na kichache alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutakwenda kuwalipa malipo siku ya Kiyama kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika hii dunia, ili Allah ende akatulipe mambo yaliyokuwa mazuri yaumal qiyama. Ni sharti na sisi tuyafanye yale aliyotuamrisha Allah yaliyokuwa mazuri, ili iwe rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atuhurumie sisi kwetu, akatuweke mahala palipokuwa pazuri. Kaangalie Suratu Nakhli aya nambari 97. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wa kana al-Hasan al-Basri rahimahullah, na alikuwa Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, yaqulu an hali salafi, akizungumzia hali ya watu wema waliotangulia, watu ambao walikuwa karibu na Mtume ambao ni masahaba ridwanullahi alaihim. Anasema Hasan al-Basri, adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashadda hirsan minkum ala darahimikum wa dananirikum. Allahu akbar. Hasan al-Basri anasema nilibahatika kuwapata watu waliokuwa wema ambao walikuwa na pupa na hamu ya kuyafanya mambo mazuri katika wakati waliopewa na Allah kuliko nyinyi watu wa sasa ambao wakati wenu mnautumia kwa wingi katika kutafuta mali na kutafuta maisha. Huyu ni Hasan al-Basri anasema nilibahatika kuwapata watu waliokuwa wema. Huyu ni katika wale tabi'in waliosoma kwa masahaba ridwanullahi alaihim, aliwaona masahaba ridwanullahi alaihim. Anasema nilibahatika kukutana na watu hawa waliokuwa wema, watu ambao walikuwa wanajitolea, wana hamu juu ya kuutumia wakati wao kuyafanya yale mambo ya kuwasaidia mbele ya Allah jalla fi'ula, kuliko nyinyi wa sasa ambao hamu yenu kubwa na pupa mliokuwa nayo ni kutafuta mali. Angalia leo watu jinsi walivyo, pupa iliyokuwa na hamu kwa wanadamu wa kileo. Kila mmoja anapokaa kichwa kinamuuma, mawazo yanazunguka kwenye kichwa chake. Lengo lake ni nini? Anahitaji happiness, anahitaji maisha mazuri katika dunia. Maisha mazuri haya katika mawazo na fikra atayapata vipi? Lazima aende mbio kutafuta mali.
Inafikia mahala anaweza kurauka akaacha kusali salati alfajri kwa ajili ya kwenda kukimbilia jambo la kutafuta mali. Anaweza kuiacha salati dhuhuri kwa sababu yuko kazini, anahofia akitoka atafutwa kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wema walikuwa na hamu kuutumia wakati wao katika mambo ya kheri, lakini leo sisi tuna hamu ya kuyakimbilia maisha. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi wakati maisha haya leo yanayotupeleka mbio katika huu ulimwengu tutayaacha hapa hapa? Hakuna ambaye ataishi milele katika dunia hii. Nenda kwenye kitabu Sharhu Sunna utayapata maneno hayo. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, laisa li ahadin min hadhihi dunya, hakuna mtu yoyote katika hii dunia siwa baitin yaskunuhu, isipokuwa mbio zake nyingi anazozitafuta na kwenda mbio, basi anahitaji nyumba ambayo ataishi. Ukimwona mtu leo anafanya kazi kwa bidii, ukimwona mtu leo anajituma, anatafuta overtime katika makampuni ili apate pesa ya ziada kinyume na mshahara anaopokea, anachokitafuta ni kuweka zile pesa polepole ili na yeye siku moja aje aambiwe amejenga nyumba yake, anaishi kwenye nyumba yake. Yoyote unayemwona anakwenda mbio, lengo lake ni hilo. Wa thawbin yalbasuhu, na kwenda mbio kote ni mavazi mazuri, aweze kupata pesa anunue mavazi hayo ili aweze kuyavaa. Waqutin yuqimu sulbahu, na kwenda mbio kwake kote ni kwa sababu ajitafutie chakula kizuri ambacho anaweza kula. Basi mtu akifanya biashara halali, anakesha safari za hapa na pale, mara kesho amsikia yuko Kongo, kesho amsikia yuko Tanzania, yuko Uganda. Kwa nini anakwenda huku na huku? Lengo lake anatafuta vitu hivyo tu peke yake. Cha kwanza awe na nyumba nzuri, cha pili awe atavaa mavazi mazuri, cha tatu ili aweze kupata chakula kilichokuwa kizuri. Ndio mbio zote tunazokwenda sisi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hal raaitum thariyan lamma humila ila qabrihi, je, mushawahi kumuona tajiri ambaye siku aliyokufa alibebwa kupelekwa kwenye kaburi lake? Kama ummaluhu bihamli amwalihi fawqa dhuhurihim, walisimama wafanyakazi wake wakawa wamezibeba zile mali za tajiri wao wanaokwenda kumzika kwenye migongo yao. Yasiruna khalfa aljanaza, wakiwa wanatembea nyuma ya lile jeneza. Falamma wasalu ila alqabri, pindi walipowasili au kufika kwenye lile kaburi, wadauha bijanibihi, wakaiweka mali ubavuni mwa tajiri yule. Tushawahi kumuona tajiri huyo ambaye aliyokuwa bilionea, aliyekuwa milionea, baada ya kufa kwake wafanyakazi wake walibeba zile mali zake, wakawa wanakwenda nyuma ya jeneza lile, kutiwa kwenye lile kaburi tajiri yule, wale wafanyakazi waiweke mali ya tajiri yule ili iende kamsaidie kesho akhera. Tushawahi kumuona tajiri huyo hata siku moja? Na wala haitotokea. Wa hal raaitum aliman kabiran, na je, mshawahi kumuona mtu ambaye ni msomi mkubwa au masulan rafian, au mtu ambaye mwenye cheo kikubwa, lamma mata, pindi alipokuwa amekufa, qama dhawuhu biinzali shahadat, walisimama wale wenzake kuzichukua zile shahada na kuziweka bijanibi juthmanihi, ubavuni mwa mwili wake baada ya kufa. Tushawahi kumuona msomi huyo, mtu ambaye ni profesa, mtu ambaye ni dokta, baada ya kuwa amekufa, mshawahi kuwaona watu ambao waliochukua shahada zake na vyeti vyake baada tu ya kuzikwa wakaviweka vile vyeti ubavuni mwake? Maana yake akamuonyesha Allah, mimi nilikuwa msomi duniani. Tushawahi kuona yoyote ambaye msomi kafanyiwa hivyo? La wallah, hapana, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna ar-rajula idha mata, hakika ya mtu pindi anapokufa, mahma kana qadruhu, vyovyote atakavyokuwa hadhi yake na cheo chake, Inda nnasi, kwa watu, malikan, awe ni mfalme, au thariyan, awe ni tajiri, au aliman, awe ni mjuzi, au dhaifan, awe mnyonge, au faqiran, awe ni fukara na masikini. Fa inna kulla haula, hakika watu wote hawa pindi wanapokufa, yulafu alaihim khirqatan baydha, wanakwenda kuzungushwa na kuvishwa kitambara cheupe cha sanda. Hakuna tajiri hata mmoja wa Kiislamu ambaye alipokufa alisema hapana, hichi kitambara cheupe jamani, nitakapokufa mimi musinizike nacho, sina haja nacho, mimi nahitaji nguo fulani ya thamani. Nani ambaye ashawahi kukataa? Awe tajiri, awe masikini, awe mfalme, awe raisi, awe yoyote, anapokufa kitambara cheupe cha sanda ndicho ambacho ataingia nacho ndani ya kaburi. Mujarradatan min kulli zina, kitambara ambacho hakina pambo lolote, hakina uzuri wowote. Thumma yadaunahu fi qabri muwasafatihi wahidatun, kisha wanawekwa watu hawa kwenye kaburi, sifa yao ikiwa ni moja tu, turabun fi turabin, wanawekewa mchanga juu ya mchanga, ni mchanga tu juu ya mchanga. Ikizidi watu wanakuonea huruma, jamani, leteni dongo hapo, liekeni kidogo maji maji, kinainuliwa kichwa chako, unawekewa dongo lile, unawekewa kama mfano wa mto. Nyumbani alikuwa ukilalia pilo nzuri, nyumbani alikuwa ukilalia kitanda kizuri 6 by 6, maskini ya Mungu, shuka nzuri alikuwa ukiekewa, godoro ambalo lilokuwa zuri la ghali, lakini maal asafi shadid, siku ambayo unawekwa kwenye kaburi lako, mto wako utakuwa ni dongo, wallah. Kitanda chako kitakuwa ni udongo ndio ambao unaolalia, shuka yako itakuwa ni sanda, chumba unacholala itakuwa ni kaburi la pembe nne, ambapo hauna rafiki, hauna yoyote, uko peke yako ndani ya kaburi kama lile. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, bihadhihi alhala, kwa hali hii ambayo tunayoiona kwa mwanadamu ambaye ataacha kila kitu katika hii dunia. Hal tastahiqu dunya an yatakatala an-nasu ba'dhuhum al-ba'dha, je, inastahiki kwa hawa wanadamu wauane wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya hii dunia? Leo ile ardhi ambayo unayoigombania unauana na ndugu zako kwa sababu ya ardhi. Siku unapokufa ndugu yangu katika imani, utazikwa na ardhi ile, bali utawekewa sehemu ndogo kwenye lile shamba, utakwenda utazikwa tena, hebu unawekwa kule ubavuni mwa mpaka kabisa, mwisho, yani tukuone mwisho wa mpaka wa lile shamba. Shamba ni la kwako, kwa nini hawakuziki katikati? Nyumba ni ya kwako ulioijenga kwa pesa, kila aina ya fedha umetafuta, mbona wasikuzike ndani ya nyumba yako? Bali watu wako wa damu wenyewe wakati umekufa ndio wa kwanza hawataki ulale, wanasema jamani, huyu asilale, huyu asicheleweshwe, ende akazikwe. Mbona wasikae na wewe ndani ya nyumba siku tatu? Kwa sababu wanajua hauna thamani tena, kwa sababu wanajua wakikuacha ndani ya siku tatu mwili utaanza kuharibika, utavimba, utafura, unaweza kupasuka, na hata wakikuweka watapata nini kupitia mwili wako? Leo ndo wa kwanza wanakuchukua, wanakwenda kukuzika, na yule ambaye ndiye mwenye mapenzi na upendo zaidi kwako wewe ndiye wa kwanza ambaye atashuka ndani ya kaburi ili akuache wewe peke yako. Yule ambaye mwenye mapenzi ya kweli kwako wewe ndiye wa kwanza ambaye atachukua shepe achote mchanga, atie mchanga ule ndani ya kaburi, akuwekee tani tani za mchanga. Kama dunia ni hii, mbona leo tunauana kwa sababu ya dunia? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ambapo hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe ndogo ambayo mimi na wewe tunadanganyika nayo ndani ya dunia hii. Leo mtu anaweza kukaa na kujisifu, Na pesa nyingi alizokuwa nazo kwenye akaunti yake, lakini hajui zile pesa ambazo ziko kwenye akaunti yake ni pesa za warithi wake. Wakati wowote Allah anamchukua, anazikwa, pesa aliyoitafuta kwenye jua kali, pesa aliyoitafuta kwa dhiki na tabu, pesa ile anaiacha. Kuna watu ambao walikuwa hawapendi na ni katika familia yake, wanakuja wanapewa urathi wa pesa kama zile. Kama dunia hali yake ni hii, kwa nini leo tunapambana katika dunia tunauana? Kwa nini leo tunachukiana kwenye dunia? Kwa nini leo tunahusudiana katika dunia? Kwa nini leo tunadhulumiana katika dunia? Na ili hali tunayasahau maisha ya milele ambayo ni maisha ya akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na inabaki. Hii dunia inaondoka, wapenzi katika imani. Inna haqiqata dunya, hakika ya ukweli wa hii dunia, annaha naimun zailun, hakika ni neema ambayo inayoondoka. Wa waktun qasirun sayamdi, na ni wakati ambao ni mfupi utaondoka kwa mwanadamu kama yule. Nani ambaye leo hataki kuishi milele katika dunia? Kila mmoja anataka kuishi milele kwenye hii dunia, lakini katika mipango ya Allah aliyotuwekea sisi viumbe vyake, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje uchungu na ulevi ama kilevi cha mauti. Ni wakati mdogo huu ambao leo unaringa nao, ni pumzi ambazo Allah alizokupa na nguvu ambazo Allah alizokupa na huu wakati Allah aliyokupa leo, ndo unajiona wewe ni wewe, hakuna kama wewe. Ni wangapi leo waliokuwa ni watu wenye nguvu, lakini Allah aliwachukua? Aina Qarun wa aina Haman, watu ambao waliojisifu hawa. Qarun yuko wapi na mali yake yote aliyokuwa nayo? Lakini Allah aliweza kumzika akiwa hai na mali yake na utajiri wake. Mali ilimsaidia? Haikumsaidia. Firauni aliyosema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mlezi wa juu. Je, ilikuwaje Mungu akauawa kwa kupitia maji? Kisha dakika ya mwisho anasema nimeamini mola mlezi wa Musa na Harun. Sasa hizi mbio zote tunazokwenda katika dunia, huu ni wakati ambao tunaupoteza kiholela, na Allah atakwenda kutuuliza kutokamana na huu wakati leo ambao hatuuoni kama una maana wakati kama huu. Fasalu man asha 80 miata sana, hebu muulizeni yule ambaye aliyeishi miaka 80, madha wajada fiha, amepata nini ndani ya dunia? Muulizeni aliyoishi miaka 80 kwenye hii dunia, mzee, umepata nini? Bali ni mateso tu, amehangaika na hakuna kitu kibaya, wapenzi katika imani. Wallahi, unakuwa fukara duniani, unakuwa maskini wa kutupa duniani, kisha akhera unakwenda kuambulia moto wa jahannam. Hii ni hasara kubwa, shekhe. Heri utoseke duniani hapa, maisha yako yawe ya dhiki, yawe ya tabu, kula kwako ni kubangaiza, lakini unamtumikia Allah. Wakati ule watu wanalalamika ambao wako ndani ya moto wa jahannam, wewe unafarijika na kufurahika kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mtu anakuwa maskini duniani, shekhe, anakuwa fukara duniani, lakini ukimwangalia hamjui Mungu kabisa, hana habari na Mungu kabisa. Yawezekana ikawa atamuuliza mwenye kumpa dawa, haya ndugu yangu aniambia nirudi msikitini, wewe tangu uswali mpaka leo umetajirika, wewe si ni masikini na fukara tu kama mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo muulize yule ambaye ana miaka 80, ana miaka 100, jaribu kumuuliza, tangu uishi katika hii dunia umepata nini? Wapenzi katika imani, huu ni wakati ambao leo sisi tunauchezea, lakini wakati huu ambao tunauchezea, wallahi ukienda haurudi. Nimepiga mfano hapa, watu walikuwa wakiitabiri Ramadhani, Ramadhani insha Allahu taala kwenye tarehe 23, 22 tutakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu washaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, Leo ni Ramadhani ya 9. Leo ni Ramadhani ya 9. Jiulize, tangu siku ya kwanza ya Ramadhani imeingia mpaka leo imefika Ramadhani ya 9, umebadilisha nini kwenye amali zako wewe? Umeongeza nini kwenye amali zako wewe? Siku 9 hizi zimebadilisha nini katika maisha yako, katika uhai wako? Nini umebadilika? Upo vile vile kama ulivyokuwa awali kwenye miezi ya kawaida, au kuna mabadiliko ambayo yapo? Kwa sababu usiwe na imani, siku zilizosalia siku 20 au siku 19 utaweza kuzimaliza? Utaweza kuzikamilisha? Ni wangapi ambao Ramadhani iliyopita tulianza nao lakini hatukumaliza nao? Ni wangapi ambao tulimaliza nao lakini leo hatupo nao kwenye Ramadhani ambayo tupo ndani yake? Jiulize na wewe na mimi, je, nitaimaliza hii Ramadhani? Na kama nitaimaliza, je, Ramadhani ya mwaka ujao nitaipata? Na kama sitoipata, natakiwa nifanye nini? Lakini leo maal asafi shadid, maisha tunayoishi ni yale yale ya kawaida. Wakati ni ule ule ambao tunauchezea na kuupoteza. Tunaona ya kwamba wakati wetu bado. Kama mfano wa vijana leo, yoyote ambaye ukimwambia masala ya ibada anakwambia bwana shekhe, wakati wangu haujafika. Wakati wangu ukifika, akimaanisha akizeeka ndio atarudi msikitini. Yani kama kwamba ana mkataba na Mungu wake ya kwamba ya Allah, ebu nipe angalau wakati nikifika miaka 60 70 nirudi msikitini ili nitubie yote ya ujana yale niliyoyafanya. Ni vijana wangapi ambao tumewazika hawajawahi kuoa? Ni vijana wangapi wameoa tushawazika leo? Kila ukikaa unajidanganya ama unaangalia umri na afya uliyokuwa nayo. Haujawahi kupata visa vyovyote. Mtu ametoka msikitini baada salati al-isha, amekaa na kula chakula na familia yake, akashiba. Baada ya kushiba akamuaga mke wake, anakwenda kulala. Cha ajabu, alfajiri inafika, mke anamwamsha mumewe, inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe umeandaa nini kuhusiana na safari nzito kama hii, safari ambayo ina matatizo ndani yake na misukosuko? Ikiwa mtume anatolewa roho yake, wakati huo anakata roho, anasema innal mauta la sakarat, mauti yana kilevi, mauti yana uchungu. Mimi na wewe kwa maasi tunayoyafanya, mbona hatukai tukafikiria kama mtume alilalamika hivi, mimi na wewe tutakuwaje wakati tunatolewa roho zetu? Ishi ndugu yangu kama kwamba hautofika jioni utakufa, na ukifika jioni ishi kama kwamba asubuhi hautofika. Ukiishi katika mazingira haya, hakuna siku utatamani kumuasi Allah jalla fi'ala. Tutumieni wakati wetu kuyafanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri ya kwenda kutufaidisha mbele ya Allah. Tuepukane katika wakati wetu na yale mambo ambayo yatakuwa ni hasara mbele ya Allah jalla fi'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم للخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.